Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa nataka tu nimkumbushe Mheshimiwa Waziri, naeleze shule ya msingi kuna wanafunzi 1200. Igando shule ya msingi na 1296, lakini kuna shule ambazo zimetia fora kama shule ya msingi Mpwayungu ina wanafunzi 1550. Shule ya msingi Manda ina wanafunzi 1744. Kwa hiyo kwa kuwa mmezingatia, na hakika baada ya uzingativu wenu tutaona tofauti mwakani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza humu ndani tunazungumza habari ya watu wanaofanya kazi ya kujitolea. Kuna vichekesho vinatokea sana wakati wa kuomba ajira. Watoto wanaofanya kazi ya kujitolea katika kada za walimu, afya, wakienda kuomba kazi wakati ajira zimetangazwa, wanaambiwa njoni na viambatanisho vinavyoonyesha mlikuwa mnajitolea wapi. Matokeo yake, kwa sababu nchi yetu ina wajanja wengi, kila anayeomba kazi anakwenda na viambatanisho, wengine wanakwenda navyo feki. Kuna haja gani ya kumwambia njoo na viambatanisho wakati anapojitolea mkurugenzi anajua? Kwa nini vile viambatanisho vyake mkurugenzi asivipeleke yeye TAMISEMI kuwatambulisha kwamba sisi katika halmashauri yetu wanaojitolea wako kadhaa, badala ya kuwaomba wale wanaoomba ajira? TAMISEMI si nao orodha yao. Wanapojitolea mkurugenzi anajua, wakiomba ajira anasema njoo na kiambatanisho. Kutoka wapi tena wakati wewe mkurugenzi unajua kwamba mimi najitolea hapa? Kwa utaratibu huo, Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wengi wanaachwa. Mimi nilikuwa nataka nitolee mfano hapa. Kuna mwenyekiti mmoja wa tawi la CCM Muungano anaitwa Noel Ndalu, anauza zabibu hapa mjini kwa kutumia mabega kubeba. Amesomesha kijana wake mpaka amehitimu kozi ya udaktari, akaja kujitolea kijijini, watu wote wanaona, mkurugenzi anaona. Zimetoka ajira, Arnold akaomba ajira pale, ajira akaambiwa lete barua zako za kujitolea, kapeleka, kutoka majibu hayumo. Kijana yule kahangaika, kaenda JKT. Sasa hivi karibu anamaliza hiyo JKT miaka mitatu ya kujitolea, nayo vile vile ajira bado tatizo. Sasa huyu mzee anayeuza zabibu ambao wananchi wote pale kijijini wanamuona ni mwenyekiti wa chama, wanamuona anabeba zabibu kwa kutumia mabega, wanaona mtoto wake namna anakosa kazi na alikuwa yuko pale kijijini, watakuwa na moyo gani tena wa kuendelea kujitolea kusomesha watoto wao? Si bora tungefanya mpango basi hata wa kuonekana wale watu ambao wanajituma, wanaonekana wanafanya kazi zao waonekane. Mheshimiwa Mchengerwa, tunafahamu kujituma kwako katika kazi na tunafahamu kwamba umeleta nidhamu kubwa, na hii inatakiwa iendelee, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa mchwa, badala ya kuleta maendeleo wanatafuta hela za watu. Tukushukuru sana, pesa uliotupa kwa ajili ya kujenga daraja la Chinugulu inaendelea kufanya kazi na pale wananchi wanafurahia sana, lakini daraja la Manda limejengwa na tutaomba uende ukalitembelee ili tuone uimara na ubora wa lile daraja. Daraja la Mloa barabarani ambao nimekuwa nikisema sana hapa, umetupatia pesa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, nalo vile vile limeanza kujengwa. Tunakushukuru sana Mchengerwa na wizara yako kwa sababu mnasimamia discipline ya watumishi, lakini tunaomba kwenye baadhi ya maeneo ambayo yana mrundikano wa wanafunzi wengi mtusaidie. Hizi shule za ghorofa sio lazima zijengwe mjini tu, zinaweza kujengwa hata vijijini kutokana na idadi ya wanafunzi. Wanafunzi wakiwa wengi, hatuwezi kujenga madarasa ya mtawanyiko yakazagaa kila sehemu. Baadaye tutaonekana tuna matumizi mabaya ya ardhi. Kuna wanafunzi 1700 na kitu. Kuna sababu gani hapa ya kujenga tena shule ya kuendelea kutawanya? Weka ghorofa hata kijijini, watu wasome wakiwa wako hewani. Lakini kuna watu wanalalamika. Nimeona wachambuzi, kuna baadhi ya wachambuzi wanachekesha, wanasema watu wanamtaja sana Mheshimiwa Samia badala ya kutaja kazi zilizofanyika. Lakini ukikaa kwenye mpira unaona wanamtaja sana Chama, wanamtaja Pacome. Sasa mtu unayemtaja si mwenye mpira, mtu anayemiliki mpira ndo anatajwa sana. Dr. Samia anamiliki mpira wa maendeleo katika nchi hii, ndio maana tunamtaja sana. Sasa wewe utakuwaje unasema tu wanakwenda Yanga, wanakwenda Yanga bila kutaja mwenye mpira nani? Wanakwenda Simba, wanakwenda bila, unasema wanakwenda Simba, anakwenda Chama, wanakwenda Yanga, anakwenda Aziz Ki. Kwa hiyo tunamtaja kwa sababu vitu anavyotufanyia. Ndugu zangu, sisi ni wabunge, miaka 15 tumekuwa hapa, hatujaona serikali ikishusha pesa kwa wananchi vijijini kama anavyofanya Dr. Samia. Haya mengine yote yanayotokea haya tuendelee kumwombea tu rais wetu. Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subira, awe mvumilivu, kwa sababu akitukanwa rais tumetukanwa sio wote, limetukanwa taifa. Kwa hiyo habebi peke yake. Hii zima ya matusi wanaomtukana rais hatukanwi peke yake, tunatukanwa sisi, na tunamwambia rais kwamba tuko pamoja naye, iwe katika shida, iwe katika raha, katika tabu, tumeamua tunakwenda naye. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sio msomi sana wa Qur'ani, lakini tunaona namna Mtume kiongozi wa umma wa Waislamu alipopata shida kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, alifika mahali mpaka alipigwa. Tumeona Yesu alipopata shida. Sasa Samia ni nani asiyapitie hayo?
Na yeye ni binadamu. Kwa hiyo kwa kazi kubwa anazozifanya ni lazima baadhi ya watu wenye roho za kutu watamzushia mambo mengi, na nawaambia hivi, wanapoteza muda bure, wanapoteza muda bure. Rais tutaendelea kumwombea na kumpigania na kumsemea kwamba shida anayopitia ni kwa ajili yetu, matusi anayotukana kwa ajili yetu. Kwa hiyo hayuko peke yake, tuko pamoja naye katika wakati wote.